Mtibwa Sugar imekabidhi kombe la shirikisho la Azam Sports kwa wadhamini wao kampuni ya Superdol jijini Dar es Salaam.
Tumekuwa mabingwa wa michuano hii ya FA, na niseme niwatake Watanzania waelewe kwamba masuala yote yapo, tuko huru kushiriki michuano hii. Tuna kila kitu ambacho tumekifanya. Kabla ya kuwa mabingwa, si tulishamalizana itoka mwaka 2004. Lakini kama tungeweza 2005, 2006, kama tungekuwa mabingwa, njia zilikuwa ziko wazi kushiriki michuano ya kimataifa.
Mtibwa Sugar imeendelea kusisitiza kwamba msimu ujao itashiriki mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika licha ya kuwepo mtafaruku, hususan adhabu ya kufungiwa waliopewa mwaka 2003 kwa kugoma kwenda kucheza mechi ya marudiano dhidi ya Santos ya Afrika Kusini kufuatia kufungwa mabao 3-0 jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo niseme tu kwamba tumefanya kazi na tulikuwa tunafanya kazi tukijielewa kwamba tuna uhuru wa kushiriki michuano ya kimataifa.
Tumefurahishwa sana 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 na ushindi huu kwa sababu ni jambo la furaha na faraja kwa timu yoyote inapofikia hatua ya kuchukua kombe. Tunaamini huu ni mwanzo na tunakokwenda tutachukua makombe mengi zaidi. Hatua tuliyofikia ni nzuri na kwa sasa hivi tunajiandaa sasa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Kama mnavyofahamu, tunajiandaa kwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Tunaipanga timu yetu vizuri, tunawaandaa vijana wetu vizuri, tunaweka mikakati, tunaweka mbinu za ushindi na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuchukua ushindi kwa ajili ya kuwapa raha wa Tanzania, kwa ajili ya kumpa raha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na wapenzi wetu wote wa Mtibwa Sugar.
Shirikisho la Soka Tanzania TFF limepeleka barua CAF kuomba mwongozo juu ya sakata la Mtibwa Sugar, ikizingatia kuwa kanuni ya 11 ya mashindano ya CAF kipengele cha 4, 9 na 10 kinachozungumzia adhabu kwa timu inayojitoa katika mashindano ya klabu ya CAF haielezi wazi nini kitafuata pale ambapo timu inayofungiwa haitafuzu katika misimu miwili ya kifungo kama ilivyo kwa Mtibwa Sugar.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.